Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu wafuatiliaji wa harakati za taasisi ya Attaqwa Charitable Foundation, tunapenda tu leo kukupeni mrejesho na kukupeni ripoti na kukupeni mambo yanayotokea mbalimbali katika mikoa ya Tanzania. Tulikuwa katika mkoa wa Shinyanga na sasa hivi tumerudi katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega. Hapa panajengwa masjid ya Sheikh Salim At-Toqi. Mashaallah, kama mnavyoona msikiti hapo umefikia hali nzuri sana, na sio zaidi ya mwezi tokea umeanza msikiti na umeshafikia juu, wanaita wenyewe kupaua. Tayari mbao za juu zimeshawekwa na tunangojea mabati yakifika ili yapigwe mabati na wafanyakazi waanze kushughulika na kazi zingine za ndani. Tunafanya haraka haraka kwa sababu mvua zinaanza. Tukishapiga bati basi kazi zitakuwa zimebakia ni za ndani, kama kupiga lipu, kutia plywood na kutia rangi na matiles na kumalizia msikiti. Tunawashukuru wafadhili wetu waliojitolea kujenga msikiti huu. Msikiti huu alhamdulillah rabbil alamin una wafadhili 100 kwa 100, mwanzo mwisho. Tunawatakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu akubalie sadaka jaria hii yao na iwe katika mizan hasanatu. Amin rabbil alamin. Mengine yote mtayaona yanayofuatia, mtaona harakati na maendeleo ya ujenzi wa msikiti huu wa Sheikh Salim At-Toqi. Nikiripoti kutokea Nzega katika kijiji cha Kilino. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.